Mpenzi mtazamaji, taarifa ambayo sio nzuri ambayo inaendelea kule nchini Kongo. Mpenzi mtazamaji, unaambiwa hali ya usalama inazidi kuwa mbaya katika jimbo la Goma pale. Huko Kivu Kaskazini, zaidi ya watu 8 wameuawa kwa kupigwa risasi katika muda wa siku 2 mjini Goma. Vyanzo vya ndani vimesema ni zaidi ya wiki moja sasa wakazi wa mji huo wanaishi katika hali ya hofu. Limekuja jambo la kawaida kusikia milio ya risasi katika mji wa Goma ambako raia wanaendelea kuishi katika hali ya hofu tangu kushuhudiwe na ongezeko la ghasia kwenye mzunguko wa mji huo. Taarifa zinasema kuwa watu 8 waliuawa kwa kupigwa risasi katika muda wa siku 2 katikati mwa mji huo. Baadhi waliuliwa usiku wa manane na wengine walishambuliwa mchana na makundi yenye silaha, licha ya ulinzi mkubwa kutoka kwa wanajeshi wa serikali wanaofanya doria kila kukicha. Baadhi ya raia wameamua kuanza kuondoka katika maeneo hatarishi na kuelekea sehemu zinazodhaniwa kuwa ni tulivu zaidi katikati mwa mji huo wenye idadi ya watu zaidi ya milioni 1. Judith Fedha anahangaika sana baada ya kuyakimbia makazi yake kufuatia mashambulizi ya watu wenye silaha waliolenga kwa risasi nyumba yake na kusababisha uharibifu mkubwa. Wakati huo huo, watu wengine 4 waliuawa kwa kupigwa risasi wiki hii na mwanaume aliyevaa sare za kijeshi kwenye manispaa ya Majengo, ambako kulingana na mashahidi wanasema ni mwanajeshi wa serikali ya Kongo aliyefyatua risasi hiyo. Anasema hata hivyo polisi ilisambaza katika mitandao ya kijamii picha za watu waliokamatwa kwa kutuhumiwa kuhusika na visa hivyo vya uhalifu kwenye mji wa Goma, ambao kulingana na mamlaka ya kijeshi watasikilizwa na watapelekwa katika vyombo vya sheria baadaye. Anasema tunahuzunika sana na hali mbaya ya usalama hapa Kivu Kaskazini. Kila siku anakuambia ni mauaji. Hii ni idhinisho kwamba viongozi wameshindwa, sababu hesabu ya vifo imeongezeka. Tunaomba rais mwenyewe aingilie kati swala hilo. Kwetu sisi kama raia hatuombi pesa, lakini tunahitaji amani, alisema Mungu Akonkwa, mtetezi wa haki za kibinadamu. Video iliyosambaa katika mitandao ya kijamii tangu asubuhi ya jana imeonyesha miili ya watu wawili, wote wakiwa ni vijana, walipigwa risasi kwenye eneo la Kwekwe linalotajwa kuwa na watu wengi zaidi. Hadi sasa jeshi pamoja na serikali havijaeleza wazi kuhusu ongezeko la mauaji katika mji huo ambao vijana wazalendo walioidhinishwa na serikali hiyo ya Kongo kama jeshi la akiba wamekuwa wakilandalanda kote katika mji wa Goma.